Leading financial institutions began by serving citizens who had been excluded from mainstream finance as a small sacco. Nyie mnajua? Wacha niwaeleze. 1992 hii Equity Bank ambayo leo ni bank kubwa sio Kenya, katika bara letu la Afrika. Sasa iko DRC, iko sijui 7 countries. Juzi waliniuliza niwasaidie wapate nafasi waende kule Mozambique. Hiyo cooperative, hiyo Equity Bank ilikuwa banki ndogo hapo Four Way Towers, hapo Muindi Mbingu Street. Sisi tukienda university in 1992. Leo is the largest bank. Ilikuwa sacco. Vile sasa tunaanzisha hii Shirikiana Sacco. Sijui kama mnanielewa. Na nimekuja hapa kuwaeleza ndio mjue where we are going. Na mtu asiwaeleze fitina. Mtu asiwaeleze mambo ya uongo. Many of our strongest institutions started modestly. A few members gathered under a tree, a simple ledger, a cash box, but most important, trust. Over time, they evolved into SACCOs, microfinance institutions, and eventually some of the most respected financial institutions and banks. That is why I say to every pioneer member of Shirikiana today, start small, but think big. Think beyond yourselves. Think about future generations. Think about the institutions you are building for your children and your grandchildren. I am particularly encouraged by the speed with which this vision has taken root. Conceived only a few months ago, Shirikiana already counts more than 12,000 members and a network of dedicated promoters working across 190 wards in Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, and Trans Nzoia counties. This growth demonstrates that the desire of collective economic action is alive and well across Western Kenya. Shirikiana Sacco's model is simple, accessible, and practical. Members save consistently and borrow against the value they create. That is how sustainable wealth is built, not through windfalls, but through discipline, consistency, and shared purpose. I am equally encouraged that Shirikiana Sacco's products are firmly rooted in the realities of this region. The Kahawa loan, Miwa loan, Maziwa loan, and Mavuno loan speaks directly to the needs of coffee farmers, sugarcane growers, dairy producers, and crop farmers across Western Kenya. These products must help our farmers access inputs, improve productivity, add value to their produce, and access better markets. The cooperative products must support our mamambogas, our riders, the artisans, the young entrepreneurs, and the small business owners. Its social protection, as was ably elaborated by CS Oparanya, must help families access healthcare, educate their children, and navigate difficult moments with dignity. A truly successful sacco does more than lend money. It becomes a partner in the aspirations, challenges, and successes of its members. Ladies and gentlemen, the future success of Shirikiana will depend on one thing above all else: trust. The savings entrusted to this institution will be the hard-earned money of farmers, Workers, traders, women, and youth. Those savings are sacred. Let me repeat, Mr. Chairman and your team, the savings you are going to receive as from the members of this sacco, including myself, those savings are sacred. Hiyo pesa ya hawa wananchi ambayo itakuwa kwa hiyo sacco ni kama sadaka ya Mungu, usiguze. Sijui kama tunaelewana. To the board and management of Shirikiana Sacco, build strong systems from the very beginning, maintain proper records, observe the highest standards of integrity and governance, comply fully with the law. Build an institution whose reputation becomes its greatest asset. I also encourage you to embrace innovation and technology. The future of finance is digital, but every innovation must be accompanied by robust safeguards that protect member savings, personal information, and confidence in the institution. Nataka niwahakikishie ya kwamba cooperative law, sheria ya kusimamia cooperatives iko bunge, tunarekebisha ndio tuhakikishe ile mambo ya zamani ambayo saa zingine members wanapoteza pesa zao. Saa zingine inapatikana ya kwamba watu ambao hawana integrity wanakuwa officials wa cooperative. Ndio tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na sacco iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. Huyu bwana ndugu yangu Bwana Bernard Shinali ndio chairman wetu kule bunge wa kamati ambayo inasimamia cooperatives, na nimekubaliana na yeye ya kwamba hiyo mediation ambayo iko bunge, wabunge wa Senate, wabunge wa National Assembly waketi wakamilishe, waweke sheria ambayo itahakikisha ya kwamba mali ya wananchi katika cooperatives iko salama. Wale wanaosimamia hizo cooperatives ni watu wenye wako na integrity na ni watu ambao wanaeleweka. Hiyo sheria nataka kuweka sahihi in the next one month, ndio hawa watu waendelee na biashara yao wakijua pesa zao ziko salama. Vile vile nataka nimuulize huyu ndugu yangu Mheshimiwa Bernard Shinali na kamati ya bunge, pia tuko na sheria mpya ya Sacco Societies Bill ambayo pia itatusaidia kuweka msingi ya sawasawa na ya kisheria, a law that is going to protect people's resources, members' savings, members' information, is going to professionalize our SACCOs and is going to make sure that men and women of integrity are the ones who will run these institutions. They will be vetted appropriately so that they can better serve and better protect the resources that are made available through SACCOs and cooperatives. My good friends in Parliament, we need to expedite because the country needs to move. To the people of Western Kenya, I have a simple message. This sacco belongs to you. Join it. Save in it. Borrow responsibly from it. Protect it and own it. Nyinyi ndio wenye hii sacco. Muitumie vizuri, iwasaidie kwa biashara, iwasaidie kwa kilimo, iwasaidie kwa maisha. Na mimi nataka niwahakikishie upande wa serikali tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba vile zingine zote zimefaulu na hii ya Shirikiana pia itafaulu. Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya ameniuliza ya kwamba ni join hii Shirikiana niwe member, si ndio? Na mimi nitakuwa member leo. Yes. Ndio mtu akijaribu kuharibu pesa yetu, hata na mimi nitakuwa hapo. Tukutane na yeye mundu kwa mundu, ama namna gani? Si ndio? So na mimi nataka sikizeni, sio lazima ukuwe na pesa nyingi, sio lazima uwe na pesa kidogo ndio uweze kuweka hazina. Ni lazima tu uwe na maono na uwe na mipango mizuri. Hiyo pesa itakuja kukusaidia. Kwa hivyo nawasihi na waomba ya kwamba tutembee safari hii pamoja, na kila mmoja wetu ajue ya kwamba anaingia kwa sacco ndio aweze kuweka saving yake, kukopa kama anahitaji usaidizi, na vile vile kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo haya mengine yamezungumzwa na viongozi hapa leo, sitaki kuyasema. Leo tumekuja hapa mambo ya sacco, sivyo? Yale mengine sisi tunajua tutasema wakati inafaa. Kwa sasa hivi mimi na huyu muungwana Oparanya na mawaziri na Musalia na hawa wengine, na tunashika, nataka nimshukuru spika wetu kule bunge, anatusaidia, sheria zote inapita. Nashukuru wabunge tunashirikiana na wao. And I want to thank the members of parliament here. They have been a useful team, making sure that they keep accountability on the line, they pass legislation, and they represent their people as is required of them. Mimi nataka niseme asante sana, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Western Kenya. Unajua watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7 wanalipwa miwa yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni ya sukari ambao walikuwa wanangojea mwaka mmoja walipwe mshahara, leo wanalipwa tarehe 27 kila mwezi. Wakuje hapa tuwaeleze ya kwamba hospitali yetu level 6 ya hapa Kakamega inakamilika mwezi wa 11. Tunaweka vifaa, watu wa Kakamega watasonga mbele. Waende huko Bungoma waone Bungoma tunajenga hospitali mpya ya bilioni 8 kule level 6 kule Bungoma. Wakuje hapa waone stadium yetu tunamaliza in the next few months hii stadium yetu. Waende waone Vihiga tunajenga stadium. Waende waone Busia tunajenga stadium. Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika. Tuwaeleze ya kwamba zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama, sasa tumezikwamua. Wajue ya kwamba wale waalimu ambao hawakuwa shuleni sasa tumeajiri waalimu 100,000. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31.
Hawa watu tutawapasha bwana. Hii mnanielewa? Wale watu ni mafala sana, hawana hata wajui mbele wala nyuma. Western hoye! Western hoye! Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Yes, lakini mambo bado. Wacha kwanza sisi tuendelee hapa Western Kenya, si ndio? Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema oh, hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing inaendelea hapa hii Western Kenya, counties tano tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels hapa katika hii university yetu hii. Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi, sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote, hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo, hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Yeah. Eh? Western hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western, tujenge mabarabara, nimalize hii airport iko hapa, nimalize stadium, nimalize hospitali, niunganishe stima, nipange biashara, hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. It is therefore my singular honor and privilege to launch Shirikiana Sacco. And before I do that, si nimesema mimi ni member. Sasa wewe nani mnipangie membership yangu hapo. Naona comrades wako hapa. Comrades power. Haya. So mimi nitakuwa member leo, nitaweka pesa yangu. Unajua ile pesa mtu anaweka kwa account haambiwi wengine. Msiseme ati mtaweka pesa ngapi. Wewe umeniambia yako umeweka ni ngapi? Si savings ya mtu ni siri ama? Bwana wewe acheni hizo. Kwa sababu nimesikia watu wengine wanasema ngapi ngapi hao. Wewe uniambie kwanza yako. Lakini kwa sababu hii sacco ni ya muhimu na mimi nataka tuanze kujenga hazina nzito. Sawa? Nilikubaliana na my good friend Wycliffe Oparanya ya kwamba nitatafuta milioni 50 niweke kwa hii sacco yenu ndio tuanze nayo, si ndio? Lakini si ati pesa ati watu watagawanya, hapana. Ya kukaa hapo ndio mtu hapa akitaka kukopa anakopa anarudisha, anakopa anarudisha, basi tuendelee mbele, si namna hiyo? Na kila mtu aweke pesa yake bwana, si ndio? Kila mtu aweke pesa huko ndani. Basi ndugu zangu, may this Shirikiana Sacco prosper. May it empower many. May it transform lives. And may it serve generations of Kenyans Now and in the future. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.